Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani sina bidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungeposti vitu vingine kabisa. Tunavyopost, maana kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul, anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambieni wa Tanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umekiingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba hapa. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala! Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponents airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani sina bidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungeposti vitu vingine kabisa. Tunavyopost, maana kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyozungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul, anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambieni wa Tanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umekiingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba hapa. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala!